La wanawake, tupate habari kamili kutoka kwa Mabishop Mkasa.
Tumekuandalia kongamano kubwa la wanawake ambalo linaendelea hapa Boko Victory Christian Center, na tunao watumishi mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali, na ujumbe wetu wa mwaka huu unatoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 26 na ule mstari wa 22, ya kwamba Isaka alivyochimba visima vya baba yake viligombaniwa, lakini alipochimba cha kwake mwenyewe hakikugombaniwa, kwa sababu huo ulikuwa ni mfumo wake, na akakiita Rehobothi. Ina maana hata wewe pia kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kuna kitu ambacho kinafurukuta kule ndani kama mwanamke ambacho Mungu amekupa, lakini wakati mwingine hujielewi kwamba hata wewe kumbe unaweza ukasimama katika kile ambacho Mungu amekuitia na hicho kitu kikasimama. Yawezekana ni utumishi au maono ulionayo, yawe hata ya kibiashara au kitu gani, umekuwa ukiyumba yumba, lakini tunasema hebu simama katika ufunuo ambao Mungu amekupa. Tunakukaribisha uje hapa Boko Christian Center. Hili kanisa limepakana na shule ya Maria Salome, kwa hivyo unashukia kwenye kituo cha Boko kwa Mpemba, utaona vibao vinakuelekeza mpaka utafika mahali tulipo. Na mwaka huu tuna watumishi mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali, na kongamano hili linaanza saa 4 mpaka saa 12. So tunasema njoo na usimame katika mafunuo ambayo Mungu amekupatia. Tunataka tukutie nguvu wewe mama mwenzangu, binti, na kila mtu anakaribishwa, hata wanaume wanakaribishwa, japo kuwa tulioandaa ni wanawake. Utakapokuja hapo utakutana na wanawake wenzako kutoka sehemu mbalimbali. Najua Mungu atakuwa amekufanyia kitu kikubwa sana, utajifunza mambo. Kwa hiyo napenda nimkaribishe pia Pastor Sheila kutoka Uganda ili akueleze kitu gani kimemleta na nini ambacho amekuja kufanya hapa Tanzania. Karibu sana.
Praise the Lord. I'm by the name Sheila Walugembe. I'm from Kampala, Uganda. I bless the Lord so much for an opportunity to be in Tanzania. I bless the Lord to be part of the New Women Ministry. I worship the Lord that God has taken me through trials, through life challenges, and I have a revelation that God is able. This year, 2019, the revelation of this conference is that stand in your revelation. What is your revelation? What are you going through? How have you learned that God is able? I've gone through some things in my life. I got married at the age of 21, but the Lord has trained me that today I am a woman who can stand and speak in your life and teach you that God is able. God can change that situation. I want to invite you wherever you are. We are here in Victory Christian Church in Boko, Tanzania. Come, God is here. He wants to meet you. Bring your problems to the place where there is the presence of God. In Victory Church, we believe in victory. God is going to give you victory. God is going to show up in that mountain. He's going to move in your life. He's going to move in your marriage. Don't bury that vision. Don't bury that marriage. Things are not yet working. Here, God is speaking. I've seen women getting a revelation since we started on Friday. God has blessed women and we are still on until Sunday. Kuja, Mungu ataenda kukubariki. Kuja mahali ambapo unatusikia, mahali ambapo unatuona, tunakungojea. Mungu akubariki. Amen. Let me invite one of the preachers. She's a young lady, a lady who loves the Lord, a lady whom God has trained. She prayed for her Rehoboth, and her Rehoboth came. She's going to speak to you. It's none other like Lucky David from Germany. Karibu sana.
I thank God for this huge conference. It's a women conference. I'm here to speak to the youth of the nation of Tanzania. We want to talk to you how to seek for the Lord, how to stand in your revelation, how to stand here in your revelation in Tanzania. You have to stand as a woman, you have to stand as a young youth. We are calling upon everyone to come all over from Tanzania to this conference. Come, the women of God to speak to you. They're going to speak mighty words upon your life. They're going to prophesy to your life. Come, we are inviting you all. The youth, come, we are inviting you. May God bless you as you come here in